Salaam na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma kipenzi cha umma huu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Shekhe anasema anwani ya hotuba yetu ya mhadhara wa leo,
مكانة الدعاء في الإسلام.
nafasi ya dua katika Uislamu.
أيها الأحبة، الدعاء شأنه في الإسلام عظيم، ومكانته فيه سامية، ومنزلته عالية. نعم.
Na shekhe anasema dua katika Uislamu ina nafasi kubwa na ni katika ibada kubwa na ni katika ibada ambazo sheria ya Uislamu imezipa kipaumbele.
يجد الداعي لروحه غذاء ولنفسه دواء يدعم كيانها ويقوي بنيانها.
Naam, anasema kwa kupitia dua roho inapata chakula na roho inapata nguvu mtu akiwa anaomba dua, na roho inapata msimamo kupitia dua.
إذا تحدثنا عن مكانة الدعاء أيها الأحبة، ثم ندخل متى يجوز شرعا رفع الدعاء بالأيدي أو متى لا يجوز، في أي موطن يجوز وفي أي المواطن التي الشارع نهى عن رفع اليدين أثناء الدعاء.
Naam, Sheikh anasema tunapozungumzia dua katika mhadhara huu atazungumzia ni pahala gani ambapo tunatakiwa tunyanyue mikono yetu wakati tunaomba dua na ni pahala gani ambapo hatutakiwi kunyanyua mikono yetu wakati tunaomba dua.
الدعاء عرفه العلماء رحمة الله عليهم، قالوا استعانة من عاجز ضعيف بقوي قادر،
Naam. Sheikh anasema wanazuoni anayefasiri neno dua ni kwamba maana yake ni mtu mnyonge kuomba msaada kwa yule mwenye uwezo. Ndio maana ya dua. Mtu mnyonge anaomba msaada kwa yule ambaye ana uwezo kuliko yeye,
وهو الله جل في علاه القائل: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان.
na si mwingine anaye mwenye nguvu isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba mja anaponyanyua mikono, anapoomba dua, yeye anajidhalilisha kwamba yeye ni mnyonge, hana nguvu, anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye nguvu. Na Mwenyezi Mungu amelithibitisha hilo kwamba waja wangu wanapokuuliza kuhusu mimi, waambie mimi nipo karibu pale ambapo wanaponiomba na nitawajibu dua zao.
ثبت حديث عند الإمام أحمد وهو صحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما على ظهر الأرض من رجل مسلم يدعو الله بدعوة إلا أتاه الله إياها أو كف عنه من السوء مثلها ما لم يدع بإثم أو قطيعة رحم.
Naam. Katika hadithi ambayo imepokewa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna Muislamu yoyote ambaye yuko katika mgongo wa ardhi atakayemuomba Mwenyezi Mungu dua isipokuwa Mwenyezi Mungu atamjibu dua hiyo, madhali hajaomba kukata udugu au kuomba jambo baya.
والدعاء أيها الأحبة من أجل العبادات، ولذا قال صلى الله عليه وسلم: الدعاء هو العبادة، كما عند أبي داود والترمذي من حديث النعمان بن بشير رضي الله عنه.
Na shekhe anasema kwamba dua ni katika ibada zilizokuwa kubwa sana katika Uislamu, kama vile ambavyo imepokewa katika hadithi ya Abi Daudi kwamba dua ndiyo moyo na ubongo wa ibada.
أما الدعاء مخ العبادة فيه ضعف.
Ama ile hadithi inayosema dua ndiyo ubongo wa ibada, hadithi hiyo ndani yake kuna udhaifu.
الدعاء له آداب أيها الأحبة. من آداب الدعاء أن يفتح الداعي أن يفتح الدعاء بحمد الله والثناء عليه والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم.
كما قال صلى الله عليه وسلم: إذا صلى أحدكم أي دعا فليبدأ بتحميد الله والثناء عليه، ثم ليصلي على النبي صلى الله عليه وسلم، ثم ليدعو بعد ما شاء.
Naam. Sheikh anasema katika kuomba dua kuna adabu, na adabu hizo amezifundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu yoyote anayetaka kuomba dua kwanza amhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, amsifu, kisha amswalie mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha aombe analolitaka. Kwa hiyo tunaona wazi kwamba ni katika adabu za dua, kwanza ni kumshukuru na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, kisha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha mtu aombe sasa lile analolitaka.
أن يعزم الثاني أن يعزم على الدعاء في المسألة. قال صلى الله عليه وسلم: إذا دعا أحدكم فليعزم المسألة ولا يقولن اللهم إن شئت، يعني أعطني إن شئت، ارحمني إن شئت، فإنه لا مستكره له. نعم.
Sheikh anasema vile vile katika adabu ya pili ya dua ni mtu kuwa na azima, yani kuwa na makusudio ya ile ambalo analoliomba. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa mwongozo katika hilo kwamba mtu akiomba dua aombe kwa kitu ambacho kaazimia kuomba na akilenge hicho ambacho yeye anakiomba, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu asiombe dua akasema, Mwenyezi Mungu naomba jambo fulani kama ukitaka. Anasema kwani huyu mtu hakulazimishwa? Sasa mtu asiseme Mwenyezi Mungu naomba jambo fulani ukitaka. Mtu aseme Mwenyezi Mungu naomba jambo fulani, akokoteze katika kuliomba lile jambo ambalo analiomba,
الرسول قال لأنه لا مستكره له،
kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu almustakbir lahu la.
يعني تكرهه تلزمه بشيء.
Naam, kwa sababu Mwenyezi Mungu halazimishwi kufanya jambo.
لكن من قال أسأل الله أن يغفر لك إن شاء الله لا بأس. هنا المنهي عنه إن شئت، أو فرق في اللغة العربية بين شاء الله وإن شئت.
Naam.
نعم.
Sheikh anasema kuna maneno mawili ambayo yako tofauti. Mtu akisema insha Allah, hili neno halina ubaya, lakini mtu akisema inshita, ukitaka, hili neno ni baya. Ni tofauti ya maneno mawili, kwamba Mwenyezi Mungu naomba jambo fulani au Mwenyezi Mungu amsamehe fulani insha Allah, hili halina tatizo. Lakini Mwenyezi Mungu msamehe fulani ukitaka, hili ndilo ambalo halitakiwi na Mtume amelikataza.
لأنه النبي صلى الله عليه وسلم ثبت عنه أنه قال لا بأس طهورا إن شاء الله، وقال صلى الله عليه وسلم في الدعاء الصائم ذهب العروق، ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله.
Insha Allah, kwa sababu neno insha Allah limethibiti, Mtume amelitumia katika dua wakati akimwombea mgonjwa, anasema insha Allah Mwenyezi Mungu akupone insha Allah. Au dua ambayo tunaisoma wakati wa kufutari, dhahaba dhamau wabtalat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah, kwamba mishipa imeoa na malipo yamethibiti, bwana, insha Allah, Mwenyezi Mungu akipenda, lakini sio Mwenyezi Mungu akitaka. La.
الثالث من آداب الدعاء ألا يستعجل الإجابة. قال صلى الله عليه وسلم: يستجاب لأحدكم ما لم يعجل، يقول دعوت فلم يستجب لي. نعم.
Naam, ni katika adabu za dua vile vile mtu kutotaka kujibiwa kwa haraka haraka. Mtu asifikiri akiomba dua basi atajibiwa haraka haraka. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu anapoomba dua asitake kule kujibiwa kule haraka haraka, kwa sababu
الرسول يقول في حديث آخر: لعل الله سبحانه وتعالى حجب عنه بهذا الدعاء بلوى كانت تنزل عليه وهو لا يدري.
Naam, mtu asije akasema mimi nimemuomba Mwenyezi Mungu, nimemuomba Mwenyezi Mungu hakunijibu. Lakini shekhe anasema katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huenda ile kujibiwa dua kwako Mwenyezi Mungu kakukinga na balaa ambalo lilikuwa likupate. Hakukupa lile ambalo ulikuwa umeliomba, lakini kakukinga na balaa ambalo wewe hulijui ambalo lilikuwa likupate.
أو ادخرها لك
Au amekuwekea akiba, yani hakukujibu, amekuwekea akiba ili akujibu siku ya Kiyama.
في يوم القيامة. ومحن يوم القيامة عظيمة، ذلك الله سماها الطامة الكبرى. نعم.
Na shekhe anasema matatizo ya siku ya Kiyama ni makubwa kuliko matatizo ya duniani, kwa sababu Kiyama Mwenyezi Mungu amekiita Tamatul Kubra, yani ni siku nzito yenye matatizo mazito. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaweza akaacha kukujibu hapa kwa kuona hili uliloliomba ni jepesi, akakuwekea akhera ili akutatulie jambo zito zaidi.
وأن لا يتكلف السجع في الدعاء ولا يرفع صوته به، خاصة إذا كان هو لوحده. لماذا يرفع صوته؟ لقوله سبحانه وتعالى: ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. وفسر العلماء الاعتداء بتكاليف السجع في عبارات الدعاء، يبحث عن سجع مثل الشعر، ما في داعي. نعم.
Na katika adabu ya nne ya dua ni mtu kuomba akiwa na sauti ya chini. Yaani mtu kama mtu anaomba dua peke yake hana haja ya kupayuka. Kama mtu yuko peke yake anaomba kwa sauti ya chini, na hii imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mkimuomba Mola wenu muombeni kwa kumuogopa na kwa sauti ya chini. Na mtu asiombe dua kwa mtungo wa kimashairi. Yaani mtu katunga shairi kwamba mtungo ule wa shairi ndio dua. Dua haiwi kwa mtungo wa shairi.
أيضا الله قال عن زكريا عليه السلام، قال: إذ نادى ربه نداء خفيا.
Naam. Sheikh anazidi kuongeza ushahidi kwamba mtu akiwa peke yake aombe dua kwa sauti ya chini, pale alipokuwa anamkoti nabii wake Zakaria kwamba alikuwa akimuomba kwa sauti ya chini.
فالنبي صلى الله عليه وسلم يوما رأى الصحابة يدعون، كل واحد يدعو لوحده وصوته مرتفع، قال: أربعوا على أنفسكم إنكم لا تدعون أصم ولا غائب.
Naam.
نعم.
Na siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaona maswahaba wakimuomba dua kila mmoja kivyake, lakini wameomba kwa sauti ya juu. Mtume akawaambia, zioneni huruma nafsi zenu, mnayemuomba si kiziwi kwamba asikii mpaka mpige makelele, wala hayuko mbali mpaka mumpige makelele kwamba yuko mbali ili aweze kusikia sauti yetu. Hapana, si kiziwi wala hayuko mbali. Kwa hiyo ombeni kwa sauti ya chini.
من آداب الدعاء استقبال الداعي للقبلة مع رفع اليدين.
Na ni adabu ya dua vile vile ni mtu kuelekea kibla wakati huo amenyanyua mikono yake miwili.
يقول صلى الله عليه وسلم: إن ربكم حيي كريم يستحيي من عبده أن إذا رفع يديه أن يردهما صفرا.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu ni mwingi wa huruma na mwenye haya, anaona haya mja wake akinyanyua mikono yake juu kumuomba, alafu Allah airudishe hiyo mikono ikiwa hajampa kile ambacho amemuomba.
وأن يكون خاشعا، لقوله سبحانه وتعالى عن الأنبياء قال: إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
Naam, ni katika adabu za dua vile vile mtu kumwogopa Mwenyezi Mungu, yani awe na khushuu, kwani Mwenyezi Mungu anawakoti mitume wake kwamba walikuwa wakimuomba, wakitaraji na wakiogopa, lakini vile vile walikuwa na khushui katika mioyo zao na wakati wanaomba dua.
السادس من آداب الدعاء أن يلح في الدعاء ويكرره. عائشة رضي الله عنها قالت: أنها رأت النبي صلى الله عليه وسلم ذات يوم أو ذات ليلة وهو يدعو دعاء يكرره يردده.
Naam. Na katika adabu za dua vile vile ni mtu kurudia rudia lile ambalo analoliomba, alirudie na alisisitize wakati anaomba, kwa sababu Mama Aisha anasema alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja usiku akiswali, Mtume akirudia rudia lile ambalo analoliomba. Kwa hiyo mtu ni katika adabu za dua kulikariri na kulirudia rudia lile ambalo umekusudia kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala.
السابع من آداب الدعاء أن يتوسل إلى الله بأسماء الحسنى، لقوله تعالى: ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Naam, ni katika adabu za dua vile vile kumuomba Mwenyezi Mungu kwa kupitia majina yake. Umuombe Mwenyezi Mungu lakini kwa kupitia majina yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema yeye ana majina yaliyokuwa mazuri, muombeni kwa kupitia majina hayo.
وأيضا بالأعمال الصالحة، في حديث طويل في الصحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم أخبرنا عن ثلاثة رهط أي من الناس دخلوا في غار وانسد عليهم صخرة على الباب، وقالوا: والله لا نخرج ولا تنزاح عنا هذه الصخرة إلا التوسل بالأعمال الصالحة. فالأول توسل أن كان له أبوان شيخان كبيران، وكان لا يشرب الحليب قبلهما، يعني لا يطعم حتى يطعمهما. فجاء يوم وذهب وحلب لهم الحليب، وجاء إليهما وهما كانا كبيرا في السن. قال: فجئت فإذا هما ناما وخشيت أن أوقظهما، فظل واقفا يمسك الحليب وهو جائع لا يريد أن يشرب حتى هم يشربا، حتى طلع النهار أو قاما. قال: يا رب إذا فعل ذلك من أجلك فرج عنا مما نحن فيه. فزاحت الصخرة قليلا. والآخر بامرأة جميلة فخلى بها وقالت: سد الباب، بقي باب. قال: الأبواب كلها مسدودة. قال: بقي باب الله، فتركها لله بعدما أعطاها مبلغ كبير. والثالث كان عنده خادم أجير، فذهب عنه وترك أمواله من الأغنام، فغاب عنه سنين ثم رجع قال: أريد أجري ومالي. قال: هذا هو أجرك. فتكاثرت مواشيه. قال: يا رب إن فعل ذلك من أجلك فأزح، حتى تحركت الصخرة ثم خرجوا. يعني هذا يدل على أن أيضا التوسل بالأعمال الصالحة. نعم.
Naam, vile vile mtu kuomba dua kwa kupitia matendo yake mema aliyokwisha yafanya, kwamba ulishafanya jambo jema, sasa wewe unaomba jambo lako, unasema Mwenyezi Mungu, kwa kupitia jambo jema lile nililolifanya, sikulifanya isipokuwa kwa ajili yako, naomba unitatulie jambo langu au nipe jambo hili ninalokuomba. Sheikh ametoa ushahidi wa hadithi ndefu hii sahihi. Sheikh anasema watu watatu walikuwa safarini, wakafika pahala wakapumzika, lakini likaja jiwe likafunika ile sehemu ambayo walioingilia. Kwa hiyo sehemu ya kutokea wakawa hawana. Kwa hiyo wakashauriana pale namna ya kulisukuma lile jiwe hawawezi. Wakashauriana nini la kufanya. Kila mmoja akasema kila mtu akumbuke jema alilolifanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wa kwanza akasema, ewe Mwenyezi Mungu, mimi nilikuwa na wazazi wawili na wazazi wao mimi ndio nilikuwa nawalisha, nilikuwa siwezi kula kabla hawajala wao. Siku moja nimekwenda kwenye kutafuta, nimerudi hawajala, nimekuta wamelala, nimewaletea maziwa. Mimi nina njaa na wao nimewakuta wamelala, wana njaa, ni watu wazima. Niliendelea kusimama na maziwa yangu, sikuwaamsha kwa sababu sikutaka kuwapa tabu. Niliendelea kusimama na maziwa yangu mpaka walipoamka. Mwenyezi Mungu, sikufanya hivyo isipokuwa ni kwa kutafuta radhi zako. Wa pili akasema, mimi nilikutana na mwanamke mzuri sana, mzuri, nimempa pesa, Kataka kufanya naye uzinifu, tumeshafunga milango yote. Lakini mwanamke yule akasema, umebaki mlango wa Mungu uko wazi. Mimi nikamwacha mwanamke yule, sikumfanya lolote kwa ajili ya kutajwa jina lako. Mwenyezi Mungu, tuondolee hili jiwe. Watatu akasema, mimi nilikuwa na mfanyakazi, kafanya kazi kwangu, akaondoka bila kuchukua ujira wake, na ujira wake ulikuwa ni mbuzi. Kakaa miaka, kisha akarudi. Kurudi akaniambia, akasema nimekuja kuchukua ujira wangu. Nikamwonyesha kundi la mbuzi, nikamwambia hawa ndio mbuzi wako. Manake mbuzi waliendelea kuzaa. Akamwambia Mwenyezi Mungu, sikufanya hivi isipokuwa kwa kukuogopa wewe, tunakuomba ututolee huu mtihani wa jiwe. Na jiwe lile likawa limeondoka, watu wakapata kutoka. Kwa hiyo ni katika adabu za dua ni mtu kuomba kwa kupitia matendo mema ambayo ameshakwisha yatanguliza.
يا إخوان، هذه المقدمة بينا فيها أن الدعاء عبادة، والله عز وجل يقول: أمن يجيب المضطر إذا دعاه، ويقول جل في علاه: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Naam.
نعم.
Sheikh anasema huo ulikuwa ni utangulizi, na tumeona kwamba dua ni ibada, sababu Mwenyezi Mungu anasema hakika wale ambao wanafanya kiburi cha kutokuniomba wataingia kwenye moto pamoja na wenye kuingia. Kwa hiyo dua kwetu sisi Waislamu ni ibada miongoni mwa ibada kubwa kabisa.
الآن ندخل في الموضوع من أجله أعددنا هذه المحاضرة، وعندي بحث كان من طلاب العلم يجيدون اللغة العربية، يمكن يجدونه عند الإخوة في المكتب، بعنوان تبصير العقلاء في رفع الأيدي بالدعاء.
Sheikh anasema sasa tunaingia kwenye kusudio la muhadhara wa leo, ambalo ni bahthi ambayo alioifanya kwa vijana ambao wanafahamu lugha ya Kiarabu vizuri. Bwana. Na alhamdulillah sisi tumeinyonya vizuri, na ameipa anwani kwamba mtazamo
تبصير العقلاء،
tafsir al-uqala, mtazamo wa
تبصير kufungua macho.
kufungua macho kwa watu wenye akili juu ya kunyanyua mikono wakati wa kuomba dua.
سأخبركم ثلاث أشياء نحن سنمشي عليها في هذا الإعداد. في أدعية عندنا تثبت أن النبي صلى الله عليه وسلم رفع يديه وهو يدعو، وفي أدلة نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن رفع الأيدي، وفي أدعية لا ندري رفع يديه أم لا. انتبهوا لهذا.
Sheikh anasema kuna mambo matatu. Jambo la kwanza, kuna pahala ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam na dalili zinaonyesha kwamba Mtume alinyanyua mikono wakati wa kuomba dua. Hapa tunatakiwa tuzingatie, maana ndio tumeingia kwenye muhadhara wenyewe.
وهذه الأحاديث كثيرة جدا لا تعد ولا تحصى،
Hadithi ziko nyingi ambazo zinaonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam pahala aliponyanyua mikono wakati wa dua.
وهكذا قاله ابن تيمية، الإمام النووي، الشيخ بن باز، سنراه إن شاء الله ونقرأه عليكم.
Naam, na shekhe anasema mashehe hao waliowataja wamenukuu hadithi nyingi zinazoonyesha kwamba Mtume amenyanyua dua au ameelekeza watu wanyanyue dua katika wanyanyue mikono katika kuomba dua. Lakini sehemu ya pili,
وهذه كثيرة كثيرة لا تعد ولا تحصى.
naam, na yeye anasema hadithi ziko nyingi sana, ni nyingi ambazo hazihesabiki. Sehemu ya pili ni sehemu ambayo Mtume amekataza kunyanyua mikono. Lakini sehemu ya tatu ni sehemu ambayo Mtume kanyamaza, hatujui alinyanyua au hakunyanyua. Sasa hizi nukta tatu ndizo ambazo zitakazojiri katika kipindi hiki ambacho tunaendelea na muhadhara wetu.
فهمتم يا أخوان؟
Naam, Sheikh anasema mmefahamu?
Yuko sehemu Mtume sallam kanyanyua mkono sana, hadithi nyingi sana. Yuko sehemu kakataza, sehemu moja au mbili. Ni sehemu hatujui, kaomba dua lakini hatujui kama amenyanyua. Umeeleweka? الآن نعطيهم بعض الأحاديث sallam يرفع يديه.
Sheikh anasema tutaanza na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam akionekana Mtume akiomba dua ili hali amenyanyua mikono.
فإن الأصل هو رفع اليدين حال الدعاء مطلقا، وذلك إظهارا للذل والانكسار.
Naam. Sheikh anasema dua asili yake ni kunyanyua mikono. Dua asili yake ni kunyanyua mikono. Na kunyanyua mikono tafsiri yake ni kujidhalilisha na kujivunjavunja kwa yule ambaye umemnyanyulia mikono yako.
أنت فقير إلى الله.
Sheikh anasema wewe ni muhitaji, unamhitaji Allah Subhanahu wa Ta'ala.
أيضا، وهذا يظهر التضرع والاستجداء لنواله، هو من آداب الدعاء كما ذكرنا.
Naam. Kwa hiyo Sheikh anasema kunyanyua mikono ni kujinyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu, lakini vile vile ni kujiandaa katika kupokea dua ambayo umemuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
إذا أردت من أحد شيء أن يساعدك كيف تكون أمامه؟ تقدم اليدين، تكون منكسر، كأنك تظهر له أنك أنت محتاج، فكيف بالله سبحانه وتعالى؟
Sheikh anasema ikiwa tu binadamu mwenzio unahitaji kutoka kwake, unaonyesha ule udhalili wako kwake kwamba kuna kitu unataka kutoka kwake. Unanyosha mikono na unajidogesha, unakuwa mdogo kwake kwa sababu kuna jambo ambalo unamuomba. Sasa Sheikh anasema iweje kama unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, unatakiwa ujidhalilishe na uwe mdogo kiasi gani?
فإن رفع اليدين في الدعاء طريق من طرق الاستجابة، أن الله سبحانه وتعالى يستجيب دعاءك.
Sheikh anasema kunyanyua mikono ni moja ya sababu ya mtu kujibiwa dua yake.
يقول صلى الله عليه وسلم عند مسلم: إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا.
Katika hadithi ya Imam Muslim, Mwenyezi Mungu anasema yeye ni mzuri, hakubali isipokuwa kitu kizuri.
وفيه ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء يا ربي يا رب.
Na katika dua hiyo, katika hadithi hiyo, kuna mtu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamzungumzia kwamba ana vumbi, nywele zake zimetimka timka, ananyosha mikono mbinguni, anaomba ya Rabbi ya Rabbi.
هذا ذكر أن حالته يرثى لها، أشعث أغبر مسافر يمد يديه. نعم،
Sheikh anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatuelezea hali ya huyu mtu kwamba amepigwa na vumbi, ni msafiri, nywele zake zimetimka timka, lakini amenyanyua mikono kuelekeza mbinguni.
هذه كلها من أسباب أن هذا الرجل الله يرحمه ويلطف به. لكن النبي ذكر ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وقضي بالحرام فأنى يستجاب له. كل هذه الأشياء تشير على أن الله يرحمه بحالة هذه الرثة، لكنه أكل حرام إلى آخره. نعم.
Naam. Sheikh anasema Mtume kumwelezea sifa yake hii kwamba amepigwa na vumbi, nywele zake zimetimka timka, ni msafiri. Hizi sababu tatu ni sababu za mtu na kunyanyua mikono mbinguni ni sababu za mtu kujibiwa dua yake.
ويرفع يديه إلى السماء
Maana kwanza msafiri katembea umbali mrefu, kachoka, miguu yake na mwili wake wote vina vumbi, bwana, kisha kanyanyua mikono kuelekeza mbinguni. Hizi ni sababu tosha za Mwenyezi Mungu kumhurumia huyu mtu, ampe yale maombi yake ambayo anamuomba. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa bahati mbaya mtu huyu amekula haramu yeye mwenyewe, wakudhia bil haram,
وملبسه حرام وقضي
amevaa nguo za haramu, amekula chakula cha haramu, na yeye mwenyewe kapatikana katika haramu.
Kwa hiyo hawezi kujibiwa dua yake. Sababu za kuzibiwa alikuwa nazo: msafiri, kachoka na kanyanyua mikono mbinguni, lakini kuna vitu vimekuja kuweka pingamizi ya kuto kujibiwa dua yake, kwa sababu kavaa nguo za haramu, kala chakula cha haramu, na yeye mwenyewe upatikanaji wake ni upatikanaji wa haramu.
ويقول صلى الله عليه وسلم: إن الله حي كريم يستحي إذا رفع الرجل إليه يديه أن يردهما صفرا خائبتين.
Naam. Hadithi ya pili inatuonyesha uhalali wa kunyanyua mikono wakati wa kuomba dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakika ya Mwenyezi Mungu ni mwingi wa haya, mwenye huruma, anaona haya muumini au mja wake anaponyanyua mikono juu alafu akairudisha asimjibu chochote. Hadithi ya kwanza na hadithi ya pili zote zinatuonyesha uhalali wa kunyanyua mikono wakati wa kuomba dua.
رواه أحمد وغيره وصححه الشيخ الألباني.
Naam, hadithi hii ni ameipokea Imam Ahmad na imeisahihisha Imamu Al-Albani.
وفي صحيح مسلم
Na katika Sahihi Muslim,
كان عليه وسلم يرفع يديه في الاستسقاء حتى يرى بياض إبطيه.
naam, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akinyanyua mikono yake wakati wa dua ya kuomba mvua, swala ya kuomba mvua, anasema mpaka sehemu zake za makwapa weupe unaonekana kwa ule urefu wa kunyanyua mikono yake. Naam. Kwa hiyo tunakuja tunaona hadithi mbalimbali ambazo zinatuthibitishia uhalali wa kunyanyua mikono wakati wa kuomba dua.
ورفع يديه صلى الله عليه وسلم في يوم بدر يستنصر على المشركين حتى سقط رداءه من على منكبيه. رواه البخاري ومسلم.
Pahala pengine ambapo tunamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam amenyanyua mikono wakati yuko katika vita vya Badri, akitaka Mwenyezi Mungu ampe nusura. Mtume sallallahu alaihi wasallam amenyanyua mikono kwenda juu na akiomba dua mpaka shuka yake imefanya nini? Imeanguka chini.
يقول الشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى في الفتاوى الكبرى: ويسن للداعي رفع يديه والابتداء بالحمد والثناء عليه والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، وأن يختمه بذلك كله بالتأمين. نعم.
Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema ni sunna kwa mtu ambaye anataka kuomba dua kunyanyua mikono yake na kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha mtu aombe analolitaka, kisha mwisho aseme amin.
وقال أيضا الشيخ الإسلام ابن تيمية: وأما رفع النبي صلى الله عليه وسلم يديه في الدعاء فقد جاء فيه أحاديث كثيرة صحيحة.
Sheikh Islam Ibn Taymiyyah anaendelea kusema kwamba ama uhalali wa kunyanyua mikono wakati wa dua kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi zake ni nyingi mno ambazo zimekuja kuonyesha Mtume alikuwa akinyanyua mikono au akielekeza watu wanyanyue mikono wakati wa kuomba dua.
وقال الإمام النووي رحمة الله عليه في كتابه في شرحه لمسلم: قد ثبت في رفع يديه في الدعاء في مواطن وهي أكثر من أن تحصى. قال: وقد جمعت منها نحوا من 30 حديثا من الصحيحين.
Naam. Imamu Nawawi anasema katika Sharh al-Muslim, hadithi na pahala ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonekana akinyanyua mikono, anasema ni pahala pengi sana na ni hadithi nyingi sana. Imamu Nawawi yeye anasema amekusanya pahala 30
الصحيحين.
katika sahihi mbili amekusanya hadithi, ni hadithi au mawati?
قال نحو من 30 حديثا من الصحيحين.
Naam, amekusanya hadithi 30 kutoka katika Sahihi Bukhari na katika Sahihi Muslim ambazo zinaelekeza kwamba au zinaonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akinyanyua mikono wakati wa kuomba dua.
Imam Nawawi anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kanyanyua mkono katika dua wakati anaomba dua, ni sehemu nyingi sana, hatuwezi kukusanya, ni nyingi mno, Mimi lakini asema ametunga kitabu amejumaisha tu katika Bukhari na Muslim 30 tu, ingine kaacha. Naam. Al-Imam al-Bukhari rahimahullah بوب في صحيحه باب رفع الأيدي في الدعاء.
Anasema Imam Bukhari ameweka mlango unaitwa mlango wa kunyanyua mikono wakati wa kuomba dua.
خالد بن الوليد رضي الله عنه في صحيح البخاري لما أمر أصحابه بقتل ما بأيديهم من الأسرى، يعني خالد قال للجنود الحراس على الأسرى يختلفون باللهجة، قال دفئوا أسراكم. دفئوا معناه أشعلوا لهم النيران، كان برد، كان برد قارس، فهؤلاء لهجتهم دفئوا يعني اقتلوهم، فذبحوهم. فالنبي عليه الصلاة والسلام عندما وصله الخبر رفع يديه قال اللهم إني أبرأ إليك مما صنع خالد. حديث البخاري.
Naam. Katika mahala pengine ambapo tunaonyeshwa kwamba Mtume alinyanyua mikono ni wakati askari wa Khalid ibn Walid walipowaua mateka. Sheikh anasema Khalid wakati anapigana vita wamepata mateka, wale mateka wako chini ya askari. Khalid kawaambia wale askari, wawashieni moto hawa mateka, kwa kulikuwa na baridi. Sasa neno aliyotumia Khalid, hawa askari wana tafsiri nyingine. Tafsiri ya lahaja yao, neno aliyotumia Khalid kwamba waueni, na Khalid anakusudia wawashieni moto. Sasa hawa wakafikiri Khalid ametoa amri kwamba wale mateka wote wauawe, kwa hiyo wakawaua. Habari zikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokifanya, kanyanyua mikono juu, akamwambia Mwenyezi Mungu, mimi niko mbali na uniweke mbali na kitendo alichokifanya Khalid.
يا أخوان، هذه أدلة على أنه يجوز الرسول صلى الله عليه وسلم رفع يديه في حال الدعاء، والأحاديث كثيرة. علمتم هذا أم لا؟ ندخل في النقطة الثانية.
Naam, Sheikh anasema kwa dalili hizi ambazo tayari tumeshazitanguliza zinaonyesha wazi kwamba hadithi ziko nyingi sana zinazoonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua alinyanyua mikono. Hili je, kwanza tumelifahamu? Limeeleweka hili kabla tujaingia katika nukta nyingine?
Hii ni asili, dua lazima unyanyue mkono. Nukta thania, أن صحابيا رأى رجل، وهذا في صحيح مسلم، بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم وفاة الكثير من الصحابة، رآه في المنبر يخطب الجمعة ويرفع يديه، فأنكر عليه وقال ما أقبح هاتين اليدين. ورجل يعني ما أقبح ما يفعله هذا الرجل، إنني رأيت النبي عليه الصلاة والسلام يخطب كان يدعو لكن لا يزيد على أنه يرفع بإصبعه صلى الله عليه وسلم. يعني أنكر هذا الصحابي على أن هذا رفع يديه، وقال هذا الرجل بوجود وبحضور جماعة من الصحابة وهم كثر، فلم ينكر عليه أحد. نعم، إذن عندنا حديث صحابي استنكر عن رجل يخطب الجمعة يدعو أثناء دعاء يرفع يديه وهو على المنبر، فأنكر عليه هذا الصحابي بوجود جماعة من الصحابة رضوان الله عليهم. فمن هنا بعض العلماء قالوا ممنوع أن الخطيب أثناء الدعاء يدعو لكن لا يرفع يديه. نعم.
Naam. Sheikh ameingia pahala ambapo tunaonyeshwa kwamba kunyanyua mikono haifai. Sheikh anasema baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wengi, sahaba mmoja akamuona mtu siku ya Ijumaa yuko katika mimbari anahutubu, lakini anaomba dua amenyanyua Amenyanyua mikono yake. Huyu ni khatibu, yuko katika mimbari, ananyanyua mikono kwenye hutuba, anaomba dua. Sahaba huyu kasema, ubaya ulioje wa mikono hiyo miwili. Mimi nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mimbari akiwa anahutubu, hakuna anachonyanyua isipokuwa ni kidole chake tu. Na maneno haya sahaba huyu kayasema mbele ya masahaba wengine, na masahaba hao wengine hawakumpinga huyu sahaba aliyemkemea yule ambaye amenyanyua mikono yuko katika nini? Yuko katika mimbari. Kwa hiyo shekhe anasema utaona makatazo ya kuzuia mtu kunyanyua mikono akiwa katika mimbari yanakuja kutokana na hadithi hii.
Amara radhiallahu anhu ankara ala Bishr bin Marwan وهو يخطب. نعم.
Anasema
Amara اللي أنكر.
Amara alimzuia Bishr bin Marwan kunyanyua mikono wa fi khutba,
أيوة ذكرته أنت الآن.
Aywa, kunyanyua mikono wakati yuko katika mimbari.
ينظر صحيح مسلم، ينظر صحيح مسلم 874.
Sheikh anasema ni
Yani huyu sahaba amemkemea huyu jamaa ananyua mkono, anaomba dua katika mimbari, ananyua mkono, kakasirika sana.
Bishr bin Marwan
Bishr bin Marwan anafanya hivi. Amara huyu sahabi amekasirika, kamkemea, asema qabaha Allahu hatain yadain.
naam,
Ni mwana mtu anasema anatoa khutba, anaomba dua lakini hanyanyui. Jamaa, hatukatai dua, tunakataa kunyanyua mkono. Hadithi hii, athari hii yuko katika Sahih Muslim 874. Angalia Sahih Muslim 874 utakuta hii. Tunayo hadithi ya pili, ameingia badui kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati hamna mvua, njaa, nyama wanakufa. Kaingia sema, Mtume wa Mungu, tunapata
njaa,
njaa, mtoto utakufa, tuna kitu, mbuzi amekufa, hatuna kitu, tuombe Allah Taala apate mvua.
mbuzi,
Mtume yuko mimbar anahutubu, mtu kanyua mkono kaomba Mungu amshushie mvua. Sahabi mmoja anasema huyu mtume hajashuka katika mimbari mvua na wakati anasema mbinguni hakuna hata mawingu hata moja, hamna, meupe, lakini baada ya dua kwa kuomba imekuja mawingu tayari, mvua.
wingu
Mtume ameshuka katika mimbari, ni maji inaingia katika kichwa yake na ndevu yake sallallahu alaihi wasallam.
yanamwagika.
Mtume lakini hapa kanyua mkono, mvua imeendelea mpaka Ijumaa ya pili. Jamaa huyu karudi, mtume wa Mungu, tutakufa, mfuriko, tuombe Allah Taala asimamishe mvua hii. Jana analalamika binadamu hivi, jana analalamika njaa, mvua si hivi imezidi, hali tete, sio? Sasa mtume kanyua tena, yuko mimbari kaomba. Sasa hapa tuna kitu mbili hapa, nataka nikufundisheni, uelekee mtu asema aelewe, asije mtu mwingine akubabaisha kesho. Huyu sahabi kakataa, hata mtume hajafanya, masahaba wamekubali. Hii tayari ni kama hadithi. Na huyu sallam kanyua mkono. Je, ulama wamekhtalifiana, inafaa khatibu wakati anaomba dua anyanyua mkono? Hii khilafu ulama, sikilizeni hapa. Sababu khilafu nini? Hadithi mbili. Naam.
Naam. Na imani shekhe amezungumza Kiswahili, tumempata vizuri. Hadithi ya kwanza ni athari ya sahaba akimkemea sahaba mwenzake kwamba Mwenyezi Mungu aifanye mibaya hiyo mikono, kwa sababu sikumuona Mtume akinyanyua mikono wakati wa kuomba dua akiwa katika hutuba. Lakini kisa kingine ambacho shekhe amekizungumza kwamba Mtume ameonekana akinyanyua mikono wakati wa ukame. Sahaba akaja akamwambia Mtume, wanyama wanakufa, kila kitu kinakufa, mvua hamna. Mtume kanyanyua mikono, mvua imeendelea wiki nzima. Yule bwana akaja tena Ijumaa ya pili akamwambia Mtume, mafuriko sasa. Mtume tena kanyanyua mikono.
Sasa Sheikh anasema wanaokataza wanaruhusu. Sasa hapa tunataka tupate ufafanuzi. Sasa tutege masikio vizuri.
أقوال العلماء اختلفوا في هذا، الفقهاء على ثلاث أقوال. الدعاء، رفع اليدين أثناء الدعاء للخطيب وهو يخطب. الأول قالوا بالكراهة، والثاني قالوا بالبدعية، والثالث قالوا بالجواز.
Sheikh anasema wanazuoni wamehtilafiana makundi matatu. Wapo wanaona ni karaha khatibu kunyanyua mikono wakati wa kuomba dua katika mimbari. Wapo wanaona ni bid'a kabisa khatibu kunyanyua mikono wakati yuko katika mimbari, na wapo wanaona kwamba inafaa kunyanyua mikono khatibu wakati anaomba dua wakati akiwa katika mimbari. Kwa hiyo tuna kauli tatu. Wapo wanaona ni karaha, wapo wanaona ni bid'a, wapo wanaona inafaa.
الذين قالوا بالكراهة هو وجه عند الحنابلة، واختاروا الشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى.
Anasema wanaona ni karaha ni madhhabu ya Imam Hanbali, Ahmad ibn Hanbali, na ndio chaguo la Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah.
حنبل.
Wao wanaona ni karaha khatibu kunyanyua mikono wakati anaomba dua akiwa kwenye mimbari.
القول الثاني أنه بدعة في غير دعاء الاستسقاء، وهذا منسوب إلى أكثر المالكية والشافعية، وبه قال الحنابلة. الحنابلة منقسمون هنا، ولذلك الشيخ الإسلام يقول وهو أصح الوجهين لأصحابنا بالكراهة، وهو أصح الوجهين لأصحابنا. الثاني ينسب نعم
Naam, kundi la pili wanaona ni bid'a kunyanyua mikono khatibu wakati anaomba dua, isipokuwa dua ya kuomba mvua. Dua nyingine yoyote ambayo si ya kuomba mvua ni bid'a kunyanyua mikono wakati yuko katika mimbari. Na hii ni madhehebu ya Imam Malik na madhehebu ya Imam Shafi na sehemu ya madhehebu ya Ahmad ibn Hanbal. Watu wa Ahmad ibn Hanbal wamegawanyika makundi mawili. Kuna wengine wanaona ni karaha kama wale wa mwanzo, na Shafia vile vile nao wamegawanyika makundi mawili, sawa.
حتى الشافعية
Lakini hii kauli ya pili kwamba ni bid'a kunyanyua mikono khatibu wakati yuko katika mimbari, mikono isiyo kuomba dua ya mvua, dua nyingine, ni mashuhuri katika madhhabu al-Malik na baadhi ya wafuasi wa Imam Shafi na baadhi ya wafuasi wa Ahmad bin Hanbal.
وبعض حنابلة. قال الإمام يدعو ويشير إلى إصبعه كما فعل صلى الله عليه وسلم في الدعاء بالتوحيد.
Wanasema hawa imamu akiwa anaomba dua anyoshe kidole tu kama alivyokuwa anafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
القول الثالث أنه مباح مطلقا، وهو منسوب إلى بعض المالكية وبعض الحنابلة.
Kauli ya tatu wanasema ni ruhusa ya moja kwa moja, hakuna tatizo, iwe unaomba mvua, unaomba dua ya kawaida, ni ruhusa. Na hii imeegemezwa katika baadhi ya wafuasi wa Imamu Shafi na baadhi ya wafuasi wa Imamu Ahmad ibn Hanbal.
فهمتم يا إخوان؟
Sheikh anasema tumefahamiana mpaka hapa kauli tatu hizi.
هذا ومن قالوا بالبدعية قال سلم رفع يديه للاستسقاء، هذا خاص بالاستسقاء، ما رأيناه رفع يديه في غير الاستسقاء، فهذا خاص بالاستسقاء. الاستسقاء نعم يرفع، أما غير الاستسقاء لا يرفع.
Naam, Sheikh anasema wale waliosema kwamba kunyanyua mikono khatibu wakati anaomba dua yuko katika mimbari ni bid'a, wanasema sio ya kuomba mvua. Ikiwa ni kuomba mvua ni ruhusa kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nje ya kuomba mvua anyoshe kidole tu basi.
هنا نتطرق إلى شيء صار بينهم نقاش بين هؤلاء المختلفين.
Sheikh anasema kulitembea majadiliano kati ya makundi yote matatu.
الذين قالوا بالبدعية استدلوا برفع اليدين في دعاء الجمعة ومشروعية بالإصبع بحديث عمارة ابن رؤيبة رضي الله عنه.
Naam. Wanaosema ni bid'a kunyanyua mikono nje ya kuomba mvua wamechukua dalili ile ya Amara aliyemkemea yule aliyekuwa na alinyanyua mikono kuomba dua. Hii wanasema kitendo cha kumkemea ni kwamba kunyanyua mikono ni bid'a.
وقالوا ثم ذكر حال النبي صلى الله عليه وسلم. عمارة ذكر حال النبي ما كان يرفع يديه.
Naam. Kisha Amara akasifia na kutaja hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati akiwa katika mimbari alikuwa hanyanyui mikono zaidi ya kunyanyua kidole chake.
والإنكار بهذه الصيغة لا يكون إلا عمل فعل أمرا، يعني الإنكار من عمارة لا يدل على أنه الرجل هذا ارتكب شيء شنيع ولذلك يعني استعمل معه القلظة، ولو كان أمر هين ما كان استخدم معه القلظة والتعنيف.
Naam. Na kitendo cha Amara kumwambia yule aliyekuwa anatoa hutuba kwamba Mwenyezi Mungu aifanye mibaya mikono yako. Sikumuona Mtume akinyanyua mikono kwenye mimbari akiomba dua, ni kuonyesha kwamba lile jambo ni baya, na kama lingekuwa ni jambo jepesi asingesema mikono yako Mwenyezi Mungu aifanye mibaya. Sasa kutumia matamshi mazito haya ni kuonyesha kwamba hiki kitu ni bid'a, Mtume hakukifanya.
يدل على البدعية. ونوقشوا،
Wakawekeana mjadala sasa.
يعني هؤلاء ردوا عليهم،
Hawa nao wakawaradi hawa wanaosema kwamba ni bid'a.
قالوا بأن الحجة في الحديث هو فعل النبي صلى الله عليه وسلم لا قول عمارة رضي الله عنه، وعمارة لم يتكلم إلا بما شاهد عند حضوره، فلما لم يقل عمارة إلا في الاستسقاء؟ لماذا هنا لم يستثني الاستسقاء عمارة؟ في الاستسقاء رفع يديه وأنتم تقرون بهذا،
Naam. Hawa wanaosema kwamba dua ni kuomba kunyanyua mikono kunaruhusiwa, walikuwa wanawarudi hawa wanaosema ni kwenye kuomba mvua tu. Wanasema hapana, kitendo alichokifanya Amara kumkataza mwenzake kwamba Mtume hakunyanyua, Mtume mbona kaonekana kanyanyua katika kuomba mvua? Kwa nini hakumwambia mwenzake usinyanyue isipokuwa katika kuomba mvua? Kwa hiyo Amara amemkemea kwa kile alichokiona yeye tu kwa Mtume. Hiki cha kuomba mvua Amara hakijui, hakukiona, ndio maana akamkemea mwenzake. Lakini kwa sababu sisi tunajua Mtume kanyanyua wakati anaomba mvua na ni kwenye mimbari, hii ni dalili wazi kwamba kunyanyua kuko open, kunaruhusiwa time yoyote. Naam.
يعني لم يستثني في الاستسقاء. لماذا ما استثنى؟ هل تقولون بالاستسقاء إذن ببدعة بهذه؟
Naam.
نعم.
Mbona hakusema kwamba Amara ya kumwambia huyu mwenzake usinyanyue isipokuwa katika kuomba mvua, au sikumuona Mtume akinyanyua isipokuwa katika kuomba mvua? Hakusema hivyo. Kwa hiyo Amara alikuwa anazungumzia jambo na kukataza jambo ambalo yeye aliliona, lakini la kuomba mvua inawezekana hakuliona, ndio maana hakusema.
والذين رأوا بالكراهة قالوا نعم، الصحابي هذا عمارة أنكر على بشر بن مروان أيضا، وفعله صلى الله عليه وسلم بالاستسقاء، هذا مسألة فيها كراهة وليس حرام.
Na wanaona kwamba ni karaha kunyanyua mikono, wanasema Amara wakati amemkataza Bishr bin Marwan kunyanyua mikono, na hapo hapo tunakuja kuangalia hadithi nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam kanyanyua mikono katika kuomba mvua. Wakaona kwamba ili kuzifanyia kazi hadithi zote mbili, basi tu ni karaha kunyanyua mikono wakati mtu yuko katika mimbari.
وهؤلاء الذين قالوا بالبدعية قالوا بأن حديث الاستسقاء كان لعارض الاستسقاء، فيختص بهذه الحالة حيث لم يرد رفعه في غيرها، رفعه صلى الله عليه وسلم في غيرها.
Naam. Lakini hao wanaosema kwamba kunyanyua ni bid'a wanasema ni bid'a katika dua ya kawaida. Tusichanganye Mtume aliponyanyua mikono wakati anaomba mvua Hili lilikuwa ni tukio maalum, lilikuwa ni tukio maalum. Kwa hiyo kama ni tukio maalum, tusilichanganye na dua ambazo alikuwa anaziomba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati hakuna tukio. Wakati hakuna tukio alikuwa anyanyui mikono, alikuwa ananyanyua kidole tu. Kwa hiyo bado kutaendelea kwamba kama hakuna tukio la mvua, kunyanyua mikono wakati wa kuomba dua khatibu ni bid'a. Kama kuna mvua, ruhusa.
يقول الإمام النووي رحمه الله: إن من السنة ألا يرفع اليد في الخطبة، وهو قول مالك وأصحابنا وغيرهم. وحكى القاضي عن بعض السلف وبعض المالكية إباحته، لأن النبي صلى الله عليه وسلم رفع يديه في خطبة الجمعة حين استسقى، وأجاب الأولون بأن هذا الرفع كان لعارض. انتهى كلام النووي رحمه الله.
Naam. Imamu Nawawi yeye anasema
إن من السنة
hakika katika sunna
لا يرفع اليد، أن لا يرفع اليد في الخطبة.
alla yurfa ni kuto kunyanyua mikono katika hutuba.
نعم، وهو قول مالك
Anasema ndio, na hii ni kauli ya Imam Malik
وأصحابنا الشافعية.
na sisi madhehebu ya Imam Shafi.
مش قلنا انقسموا هم؟
Naam. Tulisema wamegawanyika madhehebu ya Imam Shafi, kuna wanaokubali na wanaokataa, lakini wengi ni wale wanaokubali.
قال: وحكى القاضي عن بعض السلف
Na Qadhi ameizungumzia hii katika baadhi ya masalafi
وبعض المالكية
na baadhi ya Malikia kwamba ni ruhusa kuomba kunyanyua mikono wakati wa kuomba dua kwenye hutuba,
إباحته. القاضي عياض amenukula anasema Nawawi kwa baadhi wa salafi, watu wema wametangulia, na baadhi almalikia wamesema kunyanyua mkono khatibu wakati anaomba dua ni sawa. Sallam rafa yadayhi fi khutbah aljum'a
kwa sababu Mtume alinyanyua mikono wakati wa swala ya Ijumaa wakati anaomba mvua.
hina istasqa, wa ajaba alawwalun
Wale wa kwanza nao wakajibu
بأن هذا الرفع كان لعارض.
wakasema kwamba kunyanyua huku alikonyanyua Mtume kulikuwa ni kwa tukio maalum.
Waislamu umeeleweka kama sasa masala kama hii ambaye hatujui unafarikisha umma.
Hebu angalia tu wewe hapa, tukikuuliza namna ulivyochanganyikiwa hapa. Sasa kama umemuona mtu, shekhe anasema umemuona mtu kanyanyua mikono katika mimbari, utamtoa kwenye Uislamu? Ha?
Kwa nini
Kwa nini Mtume kanyanyua?
Mtume hajanyanyua, sio? Lakini wakati imekuja badui kanyanyua.
Wakati kaja bedui kuomba mvua, Mtume kanyanyua. Siku zingine hanyanyui. Sasa tunaona mambo mawili yote yapo, lakini sasa watu wanatofautiana.
Hatuna kauli Mtume anasema mwenyewe usinyanyue mkono ila katika kuomba mvua, hajasema.
Mvua
Hatuna maana imekuja khilafu, na hii khilafu kwetu ni rahma. Usije ugawe umma katika masala, sio kipimo hii. Ita Sheikh Abdulqadir leo khutba kanyua khutba dua huyu khurafi au sio sunni, hii sio kipimo. Imam Nawawi anasema baadhi salafi wamekubali kunyanyua mkono khutba.
kunyanyua mikono.
Sasa masala khilafia, usije kuchanganya umma ambaye hawajui hawajasoma dini. Yaani nimeelewa maksudi yangu nasema mimi sinyanyui kama niona kila siku. Nimekubali ni makruh. Lakini mtu anyanyua mimi simsemi vibaya. Maana masala ijtihad, mimi nafuata ijtihad na yeye anafuata ijtihad. Hakuna kitu wazi katika masala hii. Jamani, nimeeleweka mpaka hapa? Lakini masala inakuja maamuma aidan yarfa'una aydihim. Hapa tunaongeza wote khatibu tu. Je, na maamuma yanyua mkono?
Waliokaa wanasikiliza hotuba nao, hatibu akiomba dua wanyanyue mikono.
Bado ulama wanasema ambao wanakubali imamu anyanyua anasema sawa. Mwingine anakubali anasema hii sio driver. Kama driver amekubali hiyo sawa. Wanasema bid'a ni hao bid'a kwao. Vile vile khilaf baina alulama. Jamani, nimeelewa hapa? Lakini lazima aseme amin kwa sauti kidogo. Jamani, mpaka hapa tuko pamoja. Lakini kuja mada nyingine. Kama anasema watu hivi masala yani jumla tatrah nafsaha, Iko jumla mwenyewe inakuja automatic.
Naam.
Wakati tuko ndani ya sala tunaomba dua au hatuombi dua? Aljalsa baina sajdatain tunaomba dua? Naam alwi wala la? Ma aljalsa baina sajdatain nad'u wala la? Allahumma ighfir li warhamni wajburni. مش هذا دعاء؟ Tunyanyue mkono. Allahu akbar. Ila katikati Allahumma ighfir li wajburni, utasema hivi? Bora utasemi. Mtume hajafanya. Kwa nini? Katika kabla salam Mtume anaomba dua akasema ombeni dua kabla salam, baada ya tahiyat kuisha kabla salam ombeni dua. Yuko hadithi ya Abu Bakar wa ghairo, hadithi Nabii sallam kwenye mkono. Bora sisi katika tahiyat kabla salam, bora kumalizia mtu ashara Allahumma salli ala Muhammad, yuko dua hapa. Dua hii hatumuone mtu ananyua hivi, na kama atafanya tufanyeje? Tufurahi au tutashangaa? Shangaa. Kwa nini? Lazima Muislamu ujue jinsi Mtume sallam amesali takbir al-ihram mpaka salamu, wasahaba wamenukulu zaidi wa 20 sahaba wamenukulu wote, amefanya hivi, amefanya hivi, amefanya hivi. Kama kanyua mkono watafanyeje?
Nao watanyanyua.
Wataelekeza sisi, sio hivi? Maadamu hawajasema maana yake nini?
Hakuna.
Hakuna. Umeona hapa sala ni ibada. Wasahaba umeangalia, Mtume akamwambia sallu kama raitumuni usalli, salieni kama mimi ni namna mimi ni. Sasa kila mtu ana mpaka wameleta Mtume sallam wakati anasali anaangalia sehemu ya sujud, wakati atahiyat anaangalia sujud, anaangalia kwa yani, umefuatilia mpaka hii.
Nimeswali. Anataka kamera kidole
Je, kama Mtume akanyua katika dua hawajaona? Mtume ameomba dua ndani ya sala lakini haja na hapa tu.
hajanyanyua, hatunyanyui
Maana kwa nini? Kwa nini nimesema najua wasahaba wamefuatilia na wamenukulu kwetu. Wala sisi jinsi kusoma dua atahiyatu tupata wapi? Sio kwa sahaba wanafunzi wa sallam hawajasema. Ni katika ulama hakuna khilaf. Haifai kunyua mkono katika dua ya ndani ya sala. Umeelewa hapa? Sawa. Sasa tunasema haifai kunyua mkono kwa dua ndani ya, kwa nini? Hajathibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wasahaba wamenukulu kwa makini. Hawezi kughafilika mambo hii kubwa. Je, mpaka hapa tuko sawa? Tunaingia hapa baada ya sala inafaa kunyanyua mkono baada ya sala dua. Kwanza baada ya sala natakiwa watu walete adhkar. Nimesahau, samahani. Kunyanyua mkono ndani ya dua sala inafaa Sheikh Jumani, sheikh moja tu qunut. Nimeghafilika hapa. Ndani ya sala katika qunut Mtume sallam kanyanyua mkono ndani ya sala, na amethibiti ka Ibn Umar, Umar bin Khattab, Anas bin Malik. Kwa mtume yuko hadith dhaif, lakini Sheikh Albani anasema maadamu amethibiti kwa Umar na Ibn Umar na Anas, wasahaba hawezi kufanya tendo ndani ya sala ambayo hawajaona Mtume, na wasahaba wote wameona, hakuna mtu amekataa. Kunyua qunut dua ya sala, qunuti alwitri inafaa, na kwa watu wanaona qunut alfajr kwa Shafiia wanaona sawa. Ndio anasema hata katika wakati anamlaani siku ya 30 amenyua mkono ndani ya sala. Sasa tunasema dua yote ndani ya sala haifai kunyua mkono ila qunuti.
kunuti.
Sasa nje ya sala inafaa kunyua mkono amla. Mbona tuna mfahamishe kama hawajaelewa kitu.
Naam, na imani wameelewa. Sheikh anasema tumeona ndani ya swala hakuna panapofaa kunyanyua mikono isipokuwa katika dua ya kunuti tu. Sasa shekhe anahama kutoka ndani ya swala, tunakuja nje ya swala. Sasa tumeshatoa assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Kinachofuata shekhe anasema ni adhkari. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka salam fa inna rabbana salam adkhilna dar salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Bwana, unaleta zile adhkari mpaka unamaliza.
Hii sasa adhkar ni na vile vile dua hii.
Naam.
Mungu msaidie ala aini ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. Ni dua adhkar, lakini ni dua. Sasa baada ya sala inafaa kuomba dua? Yuko ulama wasema inafaa, na umetegemea hadithi hii ambayo imepokea Imam Tirmidhi. Mtume sallam umeulizwa ayu dua asma, qala jawfu al-layl al-akhir wa dubur as-salah al-maktuba. Al-hadith sahahu al-Albani.
Naam. Sasa je, shekhe anasema je, inafaa kuomba dua baada ya swala? Ha? Inafaa kuomba dua baada ya swala? Shekhe anasema imekuja hadithi, ameulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni wakati gani dua inasikika zaidi? Mtume akasema kwamba ni usiku wa manane na mwisho wa kila swala,
Sala maktuba tena.
Tena swala ya faradhi, usiku wa manane na mwisho wa kila swala ya faradhi.
Sheikh Al-Albani anasema hadithun hasan, angalia kitabu Sahihi Tirmidhi Sheikh Al-Albani mujallad wa 3 kurasa 167.
Naam, hadithi hiyo ni hadithi hasan.
وأيضا ثبت الدعاء بعد المكتوبة أفضل من الدعاء بعد النافلة كفضل المكتوبة على النافلة.
Na vile vile imethibiti kwamba dua bora ni ile dua inayoombwa baada ya swala ya faradhi kuliko dua inayoombwa baada ya swala ya sunna, kama vile ambavyo swala ya faradhi ni bora kuliko swala ya sunna.
الإمام البخاري بوب باب الدعاء بعد الصلاة.
Imam Bukhari katika kitabu chake cha Sahih Bukhari ameweka mlango maalum kwamba huu ni mlango wa kuomba dua baada ya swala,
قال أي المكتوبة،
ai baada ya swala ya faradhi.
ورد على من زعم أن الدعاء بعد الصلاة لا يشرع.
Akawajibu wale ambao wanaosema kwamba baada ya swala hakuna dua kisheria. Imam Bukhari anawajibu wale wanaodai kwamba hakuna dua baada ya swala kisheria, baada ya swala ya faradhi.
وهذا هو رأي الإمام ابن حجر أيضا والنووي.
Na hii ni rai ya Imamu Ibn Hajar na Imamu Nawawi kwamba inafaa kuomba dua baada ya swala ya faradhi.
Tunaye Bukhari, Ibn Hajar, Nawawi wanasema mimi dua baada sala, sala fardhi inafaa. الإمام النووي يقول في كتابه المجموع شرح المهذب: فرع قد ذكرنا استحباب الذكر والدعاء للإمام والمأموم والمنفرد، وهو مستحب عقب كل صلاة بلا خلاف.
Naam. Imamu Nawawi anasema katika kitabu chake Al-Muhadhab, anasema tumeshatanguliza kusema kwamba ni sunna kuomba dua baada ya swala
عقب كل صلاة بلا خلاف.
Na mwisho wa kila swala, na wala hakuna khilafu katika jambo hilo la kuomba dua mwisho wa kila swala.
قال كتاب المجموع مجلد 3 488. Hao ulama wamekubali nini jamani? Baada ya sala fardhi kwamba dua
Hakuna khilafu.
Hakuna khilaf. القول الثاني وهو قول ذهب إليه الشيخ سامي تيمية بالقيم إلى عدم استحباب الدعاء بعد الصلاة.
Hawa Imamu Bukhari, Imamu Nawawi, Ibn Hajar, wao wanaona kwamba ni sunna kuomba dua baada ya swala na hakuna khilafu. Imamu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na nani Sheikh?
Ibn Qayyim.
Na Ibn Qayyim mwanafunzi wake, wao wanaona haifai kuomba dua baada ya swala.
وردوا الأحاديث الصحيحة التي تشير على أن الدعاء صلى الله عليه وسلم أمر بدبر الصلاة، قالوا دبر الصلاة قبل نهايتها قبل السلام، وليس الدبر بعد الانصراف من الصلاة.
Naam. Na wakajibu hoja za wale ambao wanaosema kwamba tumetoa hadithi mwanzo kwamba Wanasema inafaa kuomba dua. Umesema Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kaulizwa dua gani inayosikika zaidi? Mtume akasema ni ile ya usiku wa manane na mwisho wa kila swala ya faradhi. Si hadithi tumetoa? Ibn Qayyim na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wakasema hapana, nyinyi mmefahamu vibaya hadithi hizo. Mtume akisema mwisho wa swala hakusudii mwisho wa swala kwamba ushatoa salamu. Hakusudii mwisho wa swala hiyo mnakusudia nyinyi. Huu ndio uzuri wa elimu. Naam.
Jamani, umeelewa hapa? Mwisho wapi? Ushamaliza au mwisho kabla hujamaliza? Sheikh Islam Ibn Taymiyyah يقول الحمد لله، أما دعاء الإمام والمأموم عقيب الصلاة فهو بدعة لم يكن على عهد النبي صلى الله عليه وسلم،
Sheikh al-Islam anasema ama dua ya imamu na maamuma baada ya kila swala ni bid'a, Mtume hakufanya.
بل إنما كان دعاؤه في صلب الصلاة، فإن المصلي يناجي ربه، فإذا دعا حال مناجاته له كان مناسبا.
Naam. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaomba dua wakati yumo ndani ya swala, kwa sababu ndani ya swala mtu anaongea na Mola wake, na pale unapoongea na Mola wako, pale mko karibu mnapoongea, hapo hapo ndio pazuri pa kudumbukiza maombi yako na dua zako.
وأما الدعاء بعد انصرافه من مناجاته وخطابه فغير مناسب.
Ama dua baada ya kuwa tayari ushatoa salamu ndani ya swala, wakati ulipokuwa ndani ya swala ndio ulikuwa unanong'ona naye, uko karibu naye zaidi. Sasa ulishatoka nje ya swala, ushatoa salamu, hapa tena kuomba dua kunakuwa kuko mbali.
ويقول أيضا الشيخ سامي تيمية رحمه الله: المأثور عن النبي صلى الله عليه وسلم من التهليل والتحميد والتكبير، أي بعد الانصراف من الصلاة، وليس الدعاء.
Anasema lililopokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumaliza swala ni tahlil na takbir, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar.
سبحان الله، الحمد لله، ولا إله، sio dua.
Hichi ndio kilichopokewa baada ya Mtume kumaliza swala, lakini sio dua. Huyu ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah.
ورد عليه
Hawa nao wakamrudi, anasema hapana.
قالوا ثبت في الصحيح أنه قال: من سبح دبر الصلاة ثلاثا وحمد 33، أي من سبح دبر الصلاة 33 وحمد 33 وكبر 33 ذلك 99، وقال في تمام المئة: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد على كل شيء قدير، حطت خطاياه كما في صحيح مسلم. وهذا الدبر ما لا تسميه يا ابن تيمية.
Naam. Wakamwambia haya, tunakuletea hadithi nyingine Ibn Taymiyyah. Maana yake wewe umesema duburi tunayokusudia nje ya swala, wewe umesema ni mwisho tu wa swala kabla ya kutoa salamu. Sasa Ibn Taymiyyah tunakuletea hadithi nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayesema la ilaha illallah, subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33, kisha akamalizia 100 akasema la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume anasema madhambi yake yanapukutika. Yanafanya nini? Yanapukutika. Sasa duburi hii wewe Ibn Taymiyyah, hii aliyokusudia Mtume, nawe unasema haya maneno utasema ndani ya swala? Mbona duburi ile kule unakataa na hii lete majibu.
Jamani, umeelewa hapa? ها؟ وقالوا أما قولك شيخ الإسلام ابن تيمية أن بعد الانصراف من الصلاة ليس هناك دعاء بل هو ذكر، النبي عليه الصلاة والسلام ثبت عنه أنه كان يقول بعد الانصراف من الصلاة: اللهم أصلح لي ديني الذي جعلته عصمة أمري، وأصلح لي دنياي التي جعلت فيها معاشي، أعوذ برضاك من سخطك، إلى آخره. وكان يقول صلى الله عليه وسلم: اللهم اغفر لي خطاياي وذنوبي كلها، اللهم أنعمني واحيني وارزقني، إلى آخر. كان يقول صلى الله عليه وسلم هذه الأدعية ما لا تقول عنها.
Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, tunakuuliza tena, Mbona imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa salamu, alikuwa akiomba dua? Ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba uitengeneze dunia yangu na uitengeneze akhera yangu na ujalie mauti yangu kuwa kheri. Hizi zote ni dua Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba mwisho wa swala. Na wewe unasema mwisho wa swala hakuna kilichothibiti isipokuwa ni adhkari tu. Sasa mbona zipo dua zimethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiziomba baada ya swala? Lete majibu.
Na Mtume sallam قال له الحارث بن مسلم التميمي قال للنبي صلى الله عليه وسلم: إذا صليت الصبح فقل قبل أن تتكلم اللهم أجرني من النار 7 مرات.
Naam. Na hadithi nyingine Mtume akamwambia sahaba huyu, ukimaliza kuswali swala ya alfajiri, sema Allahumma ajirni minan nari mara 7. Hii ni nini? Sio dua?
يقول الحافظ بن حجر العسقلاني رحمه الله: فإن قيل المراد بدبر الصلاة قرب آخرها وهو التشهد، قلنا ورد الأمر بالذكر دبر الصلاة والمراد به بعد السلام إجماعا، فكذا هذا حتى يثبت ما يخالفه. Mpaka tuko pamoja.
Mpaka hapo tuna ushahidi wa mtu mmoja mmoja kuomba dua kwa kigezo cha swala ya istikhara, swala ya kumtaka Mwenyezi Mungu ushauri kwa jambo analotaka kulifanya.
Na Sheikh Sami Timi yeye kakataa kata kata, hakuna dua baada ya sala, ni adhkari tu. Hii ni adhkari, sio dua. Hawa wamekataa, sema dua ipo. Umeelewa? Bala wamekuja khilafu dua pamoja au mtu peke yake. Mtu peke yake wote ulama wamekubaliana. Wote sema inafaa. Umechukua kiasi kwa hadithi istikhara.
Ya istikhara.
Lakini wanasema siku nyingine aache asiendelee, siku nyingine aombe aache, wasema hivi. Imam Ibn Baz anasema rafu al-aidi fi ad-du'a min asbab al-ijaba fi ayi makan.
Imam Ibn Baz anasema kunyanyua mikono katika dua ni sababu ya kujibiwa mtu dua yake.
Katumia hadithi inna rabbakum hayyin sitir yastahi min 'abdi idha rafa, katumia hadithi
Na dua, hadithi tulishaisoma toka mwanzo.
kunyanyua mtu maana.
Mtu kunyanyua, Mwenyezi Mungu anaona haya mtu kunyanyua mikono juu kumrudisha bila kumjibu kile ambacho alichoomba.
Wa hadithi alladhi yutilu safar yamud yadayhi ila as-sama.
Na hadithi ile tuliyosema kwamba huyu mtu alikuwa na safari ndefu, amepatwa na mavumbi, amefanya hivi, tulishaitaja kwamba inaonyesha inafaa kunyanyua mikono.
Wakati anasharehesha hadithi mbili akasema faja'ala min asbab al-ijaba raf'u al-yadayn
Mtume akajalia katika sababu za kujibiwa mtu dua yake ni kunyanyua mikono miwili.
wa min asbab al-man' wa 'adam al-ijaba akl al-haram wa at-taqaddi bil-haram.
Na ni katika sababu zinazofanya mtu asijibiwe dua yake ni kula haramu na kuvaa haramu.
Fadalla ala anna raf'a al-yadayn min asbab al-ijaba.
Ikajulisha hadithi hizo mbili kwamba kunyanyua mikono ni sababu ya kupokelewa mtu dua lake.
Umeelewa hapo? Ibn Baz anasemaje? Kula haramu, kuvaa haramu inasababisha dua yako asi
Ni sababu ya asipokelewe, asijibiwe,
kunyanyua mkono, maana yani kula halali na kunywa haramu, kula halali na kunywa halali sababu ya dua yako, na kunyanyua mkono.
kupokelewa. Ni sababu ya dua kupokelewa.
Umeelewa Sheikh? Sawaan fi at-ta'ira wa fi al-qitar au fi as-sayara,
Anasema ni sawa sawa uwe katika treni au ndege au katika gari, yote unaruhusiwa kunyanyua mikono.
idha daa rafa'a yadayhi
Akiomba katika pahala hapo anyanyue mikono,
fahadha min asbab al-ijaba,
kwa sababu ni sababu za mtu kupokelewa dua yake.
illa fi al-mawadhi allati lam yarfa' fiha an-nabi sallallahu alayhi wasallam fala narfa',
Isipokuwa katika pahala ambapo haikupokelewa Mtume kunyanyua mikono, na sisi hapo hatunyanyui mikono yetu, kama vile katika hutuba ya Ijumaa
مثل خطبة الجمعة فلم يرفع يديه إلا إذا استسقى.
hakunyanyua mikono Mtume katika hutuba ya Ijumaa isipokuwa pale alipoomba mvua.
Sababu turudi katika khilafu hii, yeye kutoka upande ambaye anaona sikusema ni makruhu bid'a, na tunarudi pale pale.
Makruhu.
Kadhalika baina sajdataini
Na vile vile hatuwezi kunyanyua mikono kati ya sijida mbili.
dua ile iko, wa qabla salam fi akhir tashahhud.
Na kabla ya salamu mwisho wa tashahudi.
لم يكن يرفع يديه صلى الله عليه وسلم
Katika maeneo haya Mtume hakunyanyua mikono yake,
لأن فعله حجة وتركه حجة.
kwa sababu ingekuwa kufanya angenyanyua mikono ingekuwa hoja, lakini kwa sababu hakunyanyua, aliacha, kule kuacha kwake vile vile ni hoja.
وهكذا بعد السلام من الصلوات الخمس، وهكذا بعد السلام من الصلوات الخمس
Na ni hivyo hivyo baada ya salamu katika swala tano
كان يأتي بالأذكار الشرعية ولا يرفع يديه.
alikuwa analeta adhkari na wala alikuwa hanyanyui mikono yake.
Yani anasema Allahumma inni ala dhikrika wa shukri, utanyua mkono, Allahumma la ma'i ma atait, dua, lakini adhkari ni dua, lakini huwezi kunyanyua mkono, anasema hivi. Fanarfa fi dhalika aidina iqtidaan bihi sallallahu alayhi wasallam.
Maeneo haya ambayo hakunyanyua, hatutonyanyua na sisi mikono yetu kwa ajili ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ama almawadhi allati rafa'a sallallahu alayhi wasallam fiha yadayhi
Ama maeneo ambayo Mtume amenyanyua mikono yake,
فالسنة فيها رفع اليدين تأسيا به صلى الله عليه وسلم،
ni sunna katika maeneo hayo kunyanyua mikono kwa ajili ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam,
ولأن ذلك من أسباب الإجابة.
kwa sababu kunyanyua ni katika sababu za kujibiwa dua.
وهكذا المواضع التي لم يدعو فيها المسلم، وهكذا المواضع التي يدعو فيها المسلم ربه
Na hivyo hivyo katika maeneo ambayo Muislamu anamuomba Mola wake,
ولم يرد فيها عن النبي صلى الله عليه وسلم رفع ولا ترك،
lakini haikupokewa kwamba katika maeneo hayo Mtume alinyanyua au hakunyanyua.
فإنا نرفع فيها.
Sasa maeneo ambayo haikupokewa alinyanyua au hakunyanyua, sisi tutanyanyua mikono katika eneo hilo.
Mfano Mtume sallam kama kila anaalika mtu katika nyumbani, anamwambia dua, anamwambia dua, anasema aftara indakum saimun wa akala ta'amukum al-abrar wa sallat alaykum al-malaika wa dhakarakum Allah fi man inda.
Anamwombea dua.
Maana aftara indakum saimun
Wamefutari kwenu wenye kufunga,
wa sallat alaykum al-malaika
na malaika wameingia kwenu,
wa dhakarakum Allah fi man inda,
na Mwenyezi Mungu amekutajeni huko juu.
Allahumma at'im man ta'amana wasqi man saqana.
Mwenyezi Mungu mlishe aliyotunyesha na mnyweshe aliyotunywesha.
Imbaza kwambia hapa mtume kwamba dua, lakini hatuna dalili kama amenyoa mkono au haja, tufanyeje?
Hajanyanyua. Anasema hapa sisi tutanyanyua
Umeelewa? Umeelewa Sheikh? Kwa nini anachukua hadithi nyingi ambazo tumetaja ni mtu asema ananyanyua mkono?
mikono
Fa inna narfa fiha lil ahadith dalla, tunanyanyua kwa ajili ya hadithi ala anna ar-raf' min asbab al-ijaba.
zinazojulisha kwamba kunyanyua mikono ni katika sababu ya kujibiwa dua.
Nimesema mimi ruba sa'il yasal fayaqul
Sheikh anasema huenda mtu akauliza akasema,
antum ra'aynakum fi masjid nur al-yaqin ba'da al-ijaba min al-as'ila, as'ila as-sa'ilin fi al-fatawa yawm al-jum'a, fi al-khitam tarfa'una al-yadayn wa tad'un.
anasema mtu anaweza akauliza kwamba tunaona katika msikiti wa Nurul Yaqin sasa siku za Ijumaa, shekhe ukimaliza kutoa fatwa dua unanyanyua mikono.
Ni kweli mtu ameuliza hii? Aljawab naam.
Jawabu ndio
Jawabu wewe tayari unayo ambayo imekuja tangu maghrib hapo, umesikiliza mhadhara yangu, nimesema nini? Kunyanyua mkono ni asili ya dua, sio?
dua.
Ya pili naongeza, عن ابن عمر رضي الله عنهما قال كان صلى الله عليه وسلم يقوم من كان صلى الله عليه وسلم لا يقوم من مجلس حتى يدعو بهؤلاء الكلمات لأصحابه.
Anasema, anaongeza jawabu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hanyanyui katika kikao chochote, hanyanyuki isipokuwa aseme maneno haya:
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما يحول بيننا وبين معاصيك،
Mwenyezi Mungu, tunakuomba utupe ucha Mungu ambao utatufanya ni kinga kati ya kukucha wewe na maasia,
ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك،
na utupe toa ambayo itatufikisha katika pepo yako,
ومن اليقين ما تهون به علينا مصيبات الدنيا،
na utupe yakini ambayo itatufanya matatizo ya dunia tuyaone kuwa ni madogo,
ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا،
na utupe starehe ya kuona kwetu na kusikia kwetu, kama muda kwamba unatupa uhai,
واجعله الوارث منا،
Na utujalie
Alwarith minna,
alwarith
yani نحن إذا متنا أولادنا يكون نفس الشيء.
na utujalie warithi wetu wawe ni miongoni mwetu. Naam,
Sasa katika hadithi mpaka mwisho Hasan al-Albani, hadithi inaonyesha Mtume sallam kila anakaa sahaba kikao au darsa, mwisho anaomba nini?
anaomba dua
Anaomba dua hii. Sasa hapa hatuna dalili kanyanyua mkono wala haja,
au hakunyanyua, hakuna dalili ya wazi
hakuna amekataza hapa wala hakuna kanyanyua.
karuhusu.
Tufanyeje hapa? Turudi kwa kauli bin Baz, anasemaje?
Al-aslu fi duai rafu al-aidi, kwamba asili ya dua ni kunyanyua mikono,
Al-aslu nini? Na Ibn Salah ni alim min ulama al-hadith anasema وليفتح مجلسه وليختمه بذكر ودعاء يليق بالحال.
na aanze kikao chake na akifunge kikao chake kwa dua ambayo inafanana na lile jambo lililoweka pale.
أيضا ni kifupi ndugu zangu, inaonekana picha iko wazi. Darasa yangu ni nimetoa adabu ya dua, nimetoa katika sharia iko sehemu ambalo Mtume صلى الله عليه وسلم kanyanyua dua, kanyanyua mkono, tufuate hapa. Yuko sehemu sallallahu alaihi wasallam hajanyanyua mkono, yuko sehemu kanyanyua, yuko sehemu hajanyanyua, yuko sehemu tatu nini
Hatujui
hatujui kanyanyua au.
hajanyanyua,
Lakini tumesema 90% Mtume sallam kila anaomba dua ananyanyua mkono. Anasema kunyanyua mkono maana unaonyesha uko fakir kwa Allah Taala, una shida, na katika ijaba ni
ni sababu ya kujibiwa
sasa tumesema ndani ya sala dua unaomba haifai kunyanyua mkono ila kwa kunuti tu,
ya witri
na wakati unasoma adhkari astaghfirullah wa anta salam minka salam, dua ipo, usinyanyue hapa, Mtume hanyanyua. Katika khutba Jumaa wamekhtalafiana ulama, wengine anasema haifai, wametumia hadithi Umara kamkemea huyu Bishr bin Marwan, mwingine anasema inafaa, mtu anasema wakati mvua anaomba mvua akanyanyua mkono. Sasa hii yote ushapata hii masala ijtihad katika ulama, kila mtu anatumia rai yake, haitaki mtu ana haki kuonyesha yeye ushahidi anayo ya nguvu kutetea, sikatai, lakini usiongee mbele ya watu hii haifai, haram. Mtu katika khatibu kanyua mkono katika khutba, haifai, haram, haifai, haram. Maana yake nini? Huwezi kuharamisha kitu mpaka unayo ushahidi wazi, kama azina sio haram, uongo sio haram. Lakini hii masala hii utajibu haram kivipi? Utasema huyu sahabi kasema qabaha Allah hatain yatain, na wala tumia hadith istisqa. Intakiwa useme hivi kwa ilmu, masala hii ulama wamekhtalafiana, maana nini? Kila mtu ana ushahidi yake yeye anategemea, lakini mimi naona ulama na kauli yao nguvu ni hao. Tayari watu ushafundisha ni inaitwa amana ilmia, amana ya elimu.
elimu.
Lakini watu wako wanafundisha haifai, bid'a, na yote haifai, hii mubtadi haifai. Tayari ushajenga kama una ushahidi ya wazi moja kwa moja, wakati hakuna ushahidi moja kwa moja hapa. Bwana, umeelewa? Kila mmoja anategemea yake, na hii ikhtilafu yetu kwa mbele ya ulama ni kwetu ni rahma. Maana Allah Taala kila kitu kama anafunga, ulama hawezi kuonesha ni juhudi yao. Sasa mimi nasema masala hii nimetoa hii, muda haitoshi, dakika siku tatu, lakini kimukhtasar hii shekhe karatasi zaidi ya 40 kusoma Kiswahili moja moja dakika siku 4, lakini nimekupeni ni mukhtasar masala hii. Yuko sehemu imekataliwa sheria kunywa mkono, naam, ndani ya dua ya sala haitakiwi, dua ya adhkar haitakiwi, wakati unasoma Allahumma inni adika haifai kwa sala isipokuwa tu kunuti, Mtume kanywa. Nje ya sala 90% Mtume sallam ananyua mkono. Mfano siku moja mimi niko sehemu, natoa mfano mmoja ule shekh, uko ndani ya kaburi unamzika maiti, Ina sala kumwambia katika sala hii haifai, sala janaza haifai kunyanyua mkono, Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu, ndani ya sala haifai. Kwa nini? Mtume hajafanya, kwani sala wa sahaba wamenakulu ni kufuatilia kwa makini. Lakini nakuulizeni swali kitu moja Waislamu, naomba tusamehe sana, mimi nakuchelewesheni, lakini nataka watu aelewe vizuri. Kuombea dua maiti baada ya kuzika imethibiti kwa Mtume? Hajathibiti? Imethibiti hajathibiti? Imethibiti. Istaghfiru li akhukum wa sallahu tathbita fa innahu alana.
Yusra, muombeeni dua ndugu yenu na mtakieni kuthibiti katika kujibu maswali, kwani sasa hivi anaulizwa.
Maana yake nini? Kama mimi Sheikh Abdul Qadir nimeomba hii maiti, Mtume kaamrisha, nimenyoa mkono, nimeleta bid'a. Sheikh bid'a. Mtu kwamba leta ushahidi, Mtume wakati anazika maiti amenyoa mkono wakati anaomba. Turudi kauli Ibn Baz, sehemu tu asalem kaacha, tunaacha. Sehemu amenyoa mkono tunanyanyua. Yuko sehemu Mtume kaomba dua lakini hatujui kanyanyua au, lakini asili dua ni tunanyanyua.
Hakunyanyua. Kunyanyua.
Jamani, sallallahu alaihi rasul, umeeleweka? Hasu huyu mtu anakuomba wewe shahidi, takileta ushahidi. Maana asili katika dua umetoka kauli Ibn Taymiyyah na Ibn Nawawi, wanasemaje?
Asili ya dua ni kunyanyua mikono.
Umeelewa? Sasa huyu mtu anakukatalia hii hapo, sawa. Kama mtu ndani ya sala Allahumma ighfirli warhamni wajburni, au tahiyata mwisho ndani ya sala naomba nyoa mkono, hii sawa, naambia umeleta kitu mbaya. Lakini nje wa sala, sehemu dua, umeenda kumtembelea mgonjwa, tuombee dua, yuko hadithi Allahumma rabban nas, sio dua hii, ishfi anta shafi, Mungu mpe shifa huyu. Ninyue mkono au nisimame? Nimeona mtu wallahi, Sheikh Jamal anamwambia Allahumma rabban nas kama ni askari wa jeshi, anamwambia Allah Taala Allahumma rabban nas idhhab albas washfi anta shafi la shifa illa shifa shifa la. Ugomvi askari wa jeshi wewe uko katika tabur sabah, nini ile tabur sabah?
Nani gwaride
Akwambia hakuna dalili hapa. Hapa imetokea watu hawaelewi vizuri. Mtume kamwombea sallallahu alaihi wasallam mgonjwa, hatuna ushahidi kanyua mkono, lakini tabia Mtume sallam dua zake zote anafanya nini?
au hakunyanyua
Na kata kukubalika dua ni kunyanyua.
mkono.
Sasa hapo tufanye tunyanyue tuache? Hapa watu wamekosea jinsi ya kutumia msingi. Jamani, nafikiri maneno yuko wazi. Kauli Ibn Baz akwambia sehemu imenyanyua, tunyanyua. Nirudie kauli Ibn Baz nihitimishe, alafu nisikie swali moja alafu tusali. Mimi naona baada sala tufungue mlango wa swali, yote atakuondoka andoke, sitaki tumeke watu tasubiri sana. Nirudie kauli Ibn Baz rahmatullah alayhi, anasemaje? Naam, Maulid huna fahim lahum akthar انه
Naam, mimi nina imani shekhe amezungumza Kiswahili na tumemfahamu.
nimesahau kitu moja, maanake uzee tunaingia umri, nimesahau kitu muhimu sana. Baada ya kuomba dua kufanya hivi imethibiti? Nimesahau, nimeona sivi. Qala
Kupangusa uso.
Imam San'ani, yuko hadith, qala Imam San'ani, yuko hadith Umar ibn Abbas, anasema hadithi katika Bulugh al-Maram.
Imam Sanaani anasema
Naamini wanafunzi wengi hapo Nur Yaqin wanayo kitabu Bulugh al-Maram. Kwanza al-Ahnaf wanaona ni inafaa kufanya hivi, na Al-Malikia wamekhtalafiana. Shafiia anasema Ibn Hajar hadithi ipo lakini ni sio sahihi. Anasema wa amma mashu ghaira alwajhi kasadri fala yusannu mashuhu qat'an. Mimi kifupi imekuja hadithi Ibn Abbas na Ibn Umar radhiallahu anhuma, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameona kama anaomba dua kumalizia anafanya Hivi swali inakuja hapa, hadithi rawahu Abu Daud wa ghayruhu wa Tirmidhi wa ghayruhu. Ingine kitabu Bulugh Maram hadithi beji hadithi namba 1496 mwisho mwisho iko hadithi hii. Kapokea Abu Daud bin Abbas, Mtume sallam kila naomba dua au sahabi hao wanafanya hivi au Mtume sallam kafanya hivi. Al-Imam Albani anasema hadithi dhaif, mwingine anasema hadithi sahih. Imam San'ani anasema amesharehia hadithi hii, anakubali San'ani hadithi ni sahihi, anasema wa fihi dalilun ala mashru'iyyati mashi alwajhi bil yadayn ba'da alfaragh min ad-du'a.
Anasema Imam San'ani, na kupitia hadithi hii inaonyesha kisheria inafaa kupangusa uso kwa viganja viwili baada ya kuomba dua.
وقيل وكأن المناسبة أن الله تعالى لما كان لم يردهما صفرا فكان الرحمة أصابتهما.
Naam. Anasema imesemekana kwamba munasaba baada ya kuwa Mwenyezi Mungu mtu kanyanyua mikono kuielekeza kwake, na Mwenyezi Mungu hawezi kuirudisha hivi hivi, ikawa mnasaba ile mikono imepata rehma, na rehema ile mtu anaifuta nayo usoni.
Umeeleweka? Si Mtume anasema Mungu harudishi.
Mungu anaona haya mtu mja akinyanyua mikono yake juu airudishe hivi hivi sifuri,
Sasa wanasema Mungu ameingilia mkono hii kwa
kwa jicho la rehema.
rehema, Mungu awe ameshuka sasa mahala pake kupaka ni sio mgongo wala mguu, uso.
Uso
Umeona hikma? Sasa namalizia kwa kauli wanasema Ibn Uthaymeen anasema hadithi hii ambayo Mtume kafanya,
kapakaa uso mikono yake.
ulama mkhtalifana, wengine wanasema hasan, wengine wanasema dhaif. Faman hasanahu kana al-amal bidhalika sunna indahu,
Anasema mtu atakayeiona ni hadithi hasan, kufanya hivyo kutakuwa sunna kwake.
waman lam yuhassinhu bal baqiya dha'ifan indahu kana al-amal bidhalika bid'a.
Mtu ambaye anaona hadithi hii ni dhaifu, kufanya hivyo kwake ni bid'a.
ولهذا كانت الأقوال في هذه المسألة ثلاثة.
Anasema kwa namna hii watu wamegawanyika sehemu tatu, makundi matatu, kupangusa uso mikono baada ya dua.
Kitu gani? Baada ya dua, sunna, bid'a, mubah.
Kuna kauli ya kwanza wanaona ni sunna, na kuna kauli ya pili wanaona ni bid'a, na kuna kauli ya tatu wanaona inafaa.
Baada akasema yeye anakubali ni hadithi dhaifu haifai, lakini anasema wala nunkir ala man masaha i'timadan ala tahsin alahadith alwarida fi dhalik,
Anasema hatumzuii mtu ambaye atakayepangusa mikono yake. Ibn Uthaymeen anasema hatumzuii mtu atakayepangusa mikono yake baada ya dua, ikiwa hadithi kwake ameona ni hadithi hasan, manake imesihi hadithi kwake,
lianna hadha mimma yakhtalifu fihi an-nas.
kwa sababu haya ni katika mambo ambayo watu wamehtilafiana, yani wanazuoni wamehtilafiana.
Sheikh Fauzan anasema mwisho, man masaha fala yunkar alayhi wa man taraka fala yunkar alayhi fal amru wasi'.
Sheikh Fauzani anasema atakayepakaa mikono yake baada ya dua huyo hagongwi, na atakayeacha kupakaa mikono yake baada ya dua vile vile hagongwi. Jambo hili watu wako huru.
Sunna tumejua mtu kaona hadithi kwake ni sahihi, bid'a kaona hadithi kwake haifai.
Dhaifu.
Mubah maana yake haihusiani mambo ya dini, kitu kawaida, yani rahma hapa hashuki, kawaida tu watu wamezoea, yani kitu ambaye hatuwezi kumkataza watu. Naam,
Nafikiri tumeelewa masala ya kupangusa
tunasali inshallah.
mikono usoni baada ya dua.